Mtazamaji wa PMTV, hapa tuko na Christina Mwagala. Habari za Arusha?
Wewe unakosea. Kwanza siku hizi unavaa miwani?
Ah, macho nani?
Ah, macho yanauma, mwanga.
Mwanga.
Au unataka tukupe barakoa uvae naye? Sema hivi.
Kuna mengi sasa hivi.
Tu sema hivi. Tupo na kigogo. Sawa, kiboko ya wanaume wa Dar. Sema hivyo. Tambulisha. Sema nipo hapa na kiboko ya wanaume wa Dar. Sema hivyo.
Sasa kuna vita na mkenge sasa.
Ah, wanaume wa Dar, achana na mkenge, achana naye.
Kenge mtu wa Dar naye.
Mtu anakula kila siku chips mayai, chips kachumbari, hakuna kitu cha namna hiyo. Niambie rafiki yangu.
Uko vizuri?
Mungu ni mwema kila wakati.
Mambo yanaenda.
Kabisa, kama ambavyo unaniona kiboko ya wanaume wa Dar nimeingia Dar es Salaam sasa.
Nimekutana na Mwagala bwana, nikasema nivae barakoa, nivae miwani. Kuna mengi.
Unavaa barakoa? Kwani kuna corona?
Ah. JKT wamekuja kwenu wamevaa.
Hao na jipi wale nao. Washajifia, tunasubiri tu kusema ni agieni, ni agieni.
Bwana ulipakumbuka Dar eh?
Ah, kusema kweli nimepakumbuka, nimekumbuka familia yangu. Kwa hiyo nimekuja mahususi. Lakini familia najua kila siku niko nayo.
Okay.
Ila kubwa zaidi ililonileta ni kumalizana na wanaume wa Dar, kwa sababu nimeona sasa kila wanapokuja Arusha wanatushindwa. Kwa hiyo tumeona ngoja tuwafuate huku.
Umewapata nao sasa.
Unajua sisi wababe. Kwa hiyo tumeamua kuwafuata huku. Maana wakija kule wanatushindwa. Basi ngoja tuwafuate ni sasa kwao.
Bwana, kati ya wanaume wa Dar kuna mmoja kachezea kipigo kikubwa.
Si kila mtu anatamba kwake.
Japo wanasema na nyinyi mmetumia nguvu kubwa kweli mpaka kupata ushindi.
Ilikuwa ni haki yake kufungwa. Kwa sababu huwezi kukutana na timu ya walipa kodi. Huwezi kukutana na timu ya Watanzania. Tena unakutana nao Arusha. Sehemu ambayo tumeshaibariki. Tumeibariki kwa maana kwamba siku ya kwanza Arusha sisi tunafika, tulipokelewa vizuri sana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa CPA Amos Makalla. Sawa, eh? Alipokea vizuri sana na wana Arusha wote walipokea vizuri sana. Ndio maana unaona hata katika hamasa zetu ambazo tunapita, nafikiri walikuja Arusha. Sawa, hamasa watu wanajaa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwamba wana appreciate na wameikubali Arusha. Na sisi walituahidi kwamba madam nyinyi mpo hapa Arusha na hii timu ya walipa kodi, timu ya Watanzania wote iko hapa Arusha, hakuna timu yoyote itakuja Arusha itaondoka na alama tatu, hakuna. Yaani wamejitahidi sana, ni sare ama draw. Tofauti na hapo alama tatu hakuna kuchukua katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Na ndio kitu ambacho sisi tunakifanya na tumefanikiwa. Na timu ambazo zile zote zile top 4 zote zilizoshiriki michuano ya kimataifa mwaka jana zimekuja pale Arusha, tumewakalisha. Ameongezeka na mwingine ambaye naye pia anajitutumua sasa hivi na yeye JK Tanzania, na yeye jana pia kakutana na show ya watu wa Arusha. Kwa hiyo Azam FC alikuja Arusha, ilikuwa ni lazima afungwe kwa sababu sisi Azam FC na kurudisha nyuma, wakati timu hii kabla haijafanyiwa transformation inaitwa Tabora, shatufungaga pale kwao goli 6. Shanielewa sijui. Alikuja goli 4. Yes, alitufunga goli 4. Sio umeelewa eh? Lakini pia kwenye msimu uliofuatia, msimu wa jana tuliomaliza, alitufunga pale kwake. Kwa hiyo sasa usifikirie wala wachezaji ukiwafunga goli 2, goli 3 kwamba huwa wanasahau. Hawasahau. Tena sisi wale tuliwapangia kuwafunga goli 7. Wana bahati magoli yale matatu yaligonga mwamba. Lakini si tulipangia uwanja.
Mlipangia uwanjani au nje ya uwanja?
Kwani mpira unachezwa wapi mdogo wangu? Mpira unachezwa pale ndani ya uwanja. Wewe ukisikia mtu anapiga piga makelele makelele, pa, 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 ujue ameshindwa. Alafu wakati mwingine lazima tujifunze ku appreciate. Lazima tujifunze hicho kitu. Unajua huu ni kipindi cha usajili. Kwa hiyo mtu kuna mawakala ambao wana wachezaji wao kwenye hizo timu. Wakiona golikipa wake kafungwa, anaanzisha propaganda ambazo hazina kichwa wala miguu. Ambazo hata ukimuuliza mtoto wangu mimi Avieli, yuko darasa la 3. Mwanangu Avieli, uliangalia mechi ya TRA na Azam FC? Unaweza kunieleza kwamba Azam alifungaje? Atakwambia mama, TRA mlicheza vizuri na mpira mwingi mlipiga na ndio maana Azam FC walifungwa. Wewe timu imecheza, imeshinda.
Sisi TRA hatukumfunga tu Azam, bali hadi mpira pia tulimuonyesha kwamba ligi inachezwa vipi, sio tu kufunga magoli 4.
Kilichotokea baada ya mchezo wenu dhidi ya Azam FC ni kitu ambacho pengine hakijawahi kutokea kwa misimu zaidi ya karibuni, hasa kwa timu inapoenda ugenini kucheza na timu nyingine, kwa maana ya kwamba Azam waliweza kutoa taarifa yao ya baadhi ya wachezaji kupatwa na shida za kiafya, ikielezwa kwamba pengine walikutana na aidha chakula ama kuvuta hewa yenye sumu. Baada ya hilo tukio, maneno mitandaoni yalikuwa mengi akihusianishwa kwamba pengine walikutana na vitu aidha vyumbani au pengine wanakujua nyinyi
Sasa si TRA tunapika chakula? Si TRA tunapika chakula?
hewa.
Sisi TRA hatuna hoteli. Sisi TRA hatuna hewa sisi. Hewa ni ya Mwenyezi Mungu. Sio, unaelewa? Hatupiki chakula na sisi hatutoi hewa. Hewa ni ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi TRA hatuna hoteli. Hatukodishi hoteli, hatukodishi basi, hatukodishi kitu chochote. Sisi TRA kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa Watanzania kuweza kufahamu umuhimu wa kulipa kodi.
Maanake vyumbani watu walikuwa wanahofia pia.
Lakini pia na kuhamasisha watu kulipa kodi. Na kingine kucheza mpira mwingi na kuleta ushindani katika ligi yetu ya Tanzania. The things ambacho mpaka sasa hivi sisi TRA tumefanya nini?
Maanake vyumbani walikuwa wanahofia.
Tumefanikiwa kwa asilimia kubwa. Subiri nikwambie ndugu yangu. Pale sisi tangia tumehamia Arusha, timu ya kwanza kucheza nao tukamfunga ilikuwa ni michuano ya CRDB Bank Federation. Tulicheza na Rhino Rangers ya kutoka Tabora. Timu ya pili tulicheza na Fountain Gate tukamfunga goli 4-1. Fountain Gate au? Mechi ya tatu tulicheza na Kijiwe Nongwa, michuano ya CRDB Bank Federation. Mechi iliyofuatia tulicheza na Namungo tukamfunga 2-0. Kijiwe Nongwa tuliwafunga nao pia 4. Mechi iliyofuatia tukarudi sasa kwenye uwanja pale pale Shamri Abedi. Ilikuwa ni mechi dhidi ya Simba Sports Club. Simba akakimbia, akasingizia mvua, akaondoka. Si unaelewa? Mechi iliyofuatia tulicheza na Young Africans.
Hawakupata on target.
Wale hawakupata hata on target. Na wakati huo tunacheza sisi, tumecheza tuko pungufu. Kwa maana mchezaji wetu sisi alipata kadi nyekundu, Mzamiru, kama mnakumbuka,
Na Mohamed Hussein
na Mohamed Hussein, si ndio? Tumetoka hapo tukasafiri kaya Dar es Salaam, tukapoteza na Simba, tukarudi. Tuliporudi tulicheza mechi na nani? Tulicheza mechi na Simba kama sijakosea.
ngada kukutana nao kule.
Tukakutana nao pale. Sawa? Ile mechi ikatoka draw.
Kaponia chupuchupu.
Chupu chupu tena, na hapo tena dakika za mwisho tumecheza pungufu. Tukamaliza hapo, alikuja Singida Black Stars. Tukampiga goli ngapi? Mnakumbuka? Goli 2-0. Si ndio?
Bado man of the match.
Chobwedo man of the match, Singida kafukuza kocha, mechi haijaisha. Tumemaliza hapo, akaja Pamba. Tukampiga goli la kishua, goli la kikodikodi, goli la kirisiti. Tukamaliza pale, tukaenda break. Sasa tumerejea, amekuja Azam FC. Wakati huo sisi TRA tumetoka kucheza mechi 2 ugenini. Tanzania Prisons tukamfunga 3, tukacheza na nani kule Lake Tanganyika tukapoteza. Kabla ya hapo timu zote hizi zimeshawahi kuja Arusha. Sijawahi kusikia timu inasema inaumwa hata jicho, hata ukucha, hata soksi, kusema kwamba imefuliwa soksi ikatoa rangi, hakuna. Sijawahi kusikia hata jezi ya mchezaji imepauka, sijaona. Sasa inakuweje? Ndio maana nimesema kwamba sisi hizo taarifa tuliziona mitandaoni na tukaziachia mitandaoni kwa sababu hazituhusu sisi, kwa maana sisi sio mama ntilie, sisi sio hoteli shopa, sisi sio sijui tour guide, umeelewa? Sijui sisi hatujafanya kitu chochote, kwa maana wao walikuja, tumecheza mechi dakika 90 zote, na uzuri mechi iliisha dakika 90 na dakika za nyongeza za mwamuzi aliangalia mpira zilikuwa ngapi? Mkenge, Mkenge zilikuwa ngapi dakika za nyongeza mechi na Azam?
Hizo hizo.
Kama uliangalia mechi, ukuangalia dakika za nyongeza, kama sijakosea zilikuwa 3, mechi ikamalizika. Kwa hiyo Kitu ambacho nataka niseme kwamba lazima tujifunze ku appreciate timu. Wao usifungwe ni nani? Na pia kitu kingine ambacho nataka niwaambie ni kwamba hawa mawakala uchwala wawe wanaangalia na vitu vya kupeleka kwenye mitandao.
Sababu walimu kama wachezaji 9 hivi.
Wawe wanaangalia. Kuna wakati sisi tusije tukaanza kuonana wabaya. Si unaelewa eh? Yes, yani kuna wakati tusije watu tukaonana wabaya.
Fanya nini?
Wakati huu wa usajili, hebu wadili na propaganda zao, wa brandi wachezaji wao, maswala ya kuanza mchezaji yule hana goli, hana nini. Wewe ni kocha. Wewe ndio umemsajili kucheza kwenye timu yako. Eh? Wewe ni kocha? Wewe ndio umemsajili acheze kwenye timu yako? Ana magoli 3, ana magoli 5, hana goli, ni mchezaji wa timu ya TRA United Sports Club.
Sasa ilikuwaje wachezaji wote 9 wakaumwa?
Sasa sisi haituhusu. Yaani sisi hiyo mimi hatufahamu na hilo. Labda mkawaulize wenyewe. Na by then niliona taarifa wao walikuwa wametoa. Kwa natakiwa nyinyi sasa ndio muende mkawaulize ili kuweje, wao ndio watoe majibu. Lakini mkituuliza sisi TRA hatuna majibu, kwa sababu sisi, mimi ukiniambia afya za wachezaji wa timu ya TRA, nitakwambia afya za wachezaji wetu ni nzuri, wana hari, wana moral, hakuna anayeumwa hata ukucha. Jana tumecheza mechi tumepata majeruhi mchezaji mmoja, sawa eh? Joseph akandwa nao, kafunga goli, bahati mbaya kajitonesha.
JKT hawajaumwa.
Mimi sijawauliza kwa sababu mimi sio mtu wa taarifa wa JKT. Sasa wao wafanye JKT waulize mliumwa au hamjaumwa, sio sisi.
Mechi inayofuata na mechi na Simba weekend hii.
Tuna, sio mna, tuna. Tuna mechi, yani sisi na wao tuna mechi inajirudia.
Walipa kodi wote.
Kwa hiyo kisasi kinakwenda kulipwa. Ndio maana nimekwambia tumetoka Arusha tumekuja kuwafuata tena wanaume wadau, maana kule ni sahihi.
Mlikula 3.
Alafu kwanza mbona wanahama uwanja hivyo? Mbona wanahama uwanja? Mara Meja Isamuhyo, mara KMC Complex.
Mnaogopa?
Saizi sijui tunakwenda kucheza Azam Complex kule.
Mnaogopa?
Wewe, timu ya nchi inaogopa? Timu ya walipa kodi inaogopa? Wewe hatuwezi, sisi hatuwezi kuogopa. Sisi tumekwambia hivi, kwenye moto tunapita, kwenye barafu tunapita. Sawa eh? Kwenye milima tunapita, kwenye mawe tunapanda. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tunachokiogopa.
Ndio kutana na Chama.
Hamna shida kule kuna Chobwedo. Kule tuna Ramadhani Salum Chobwedo, tuna Nasiri Kombo, tuna Chanda Chewe, tuna nini Tebandeke, Christopher Tebandeke, tuna Al Ngaz, yani mchezaji mwembamba kuliko wote kwenye timu yetu, Al Ngaz. Na akifika golini anafunga. Umeelewa eh? Tuna golikipa mmoja kaenda hewani mrefu hivi. Ana mwili mrefu, yani akisimama goli unasema yes, golikipa kaja. Golikipa yupo. Sio wewe timu nyingine magolikipa wanasimama ujuu ni golikipa au ni mchezaji.
Simba tangu mcheze nao mpaka hivi sasa wanaonekana kama wamebadilika hivi.
Wabadilika kivipi?
Yani improvement.
Sasa hizo ni zako, lakini zile mpaka wa boost. Mpaka wa boost. Yani gari linawaka lakini mpaka uliboost. Kwa hiyo kuna muda lile gari lazima zzz. Kwa inabidi ulitie umeme, ulitie moto, ulichome sindano. Gari inaondoka.
Kwa ujumbe gani kwa sasa kuelekea kwenye mechi hiyo?
Sisi tumefika. Na ndio maana natangaza niwaambie jamani, kiboko ya wanaume wa da tuko hapa. Kama kuna mtu ana matatizo yake, kama kuna mtu anamuonea, atuambie. Tupo. Yaani Wakongo wa hizi kazi tupo. Wababe wa haya mambo tupo. Tumekuja kwa dhamira yetu moja. Tunachokihitaji sisi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kumtoa Simba Sports Club kwenye hii michuano. Sisi kombe la ligi tunajua hatupati, ila kombe la michuano ya CRDB Bank Federation tunalihitaji msimu huu. Na tunalihitaji kwa namna gani? Ni lazima tarehe 17 tumtoe Simba Sports Club.
Bwana, bado kuna Yanga pale, bado kuna Azam.
Kuna Yanga? Wewe Yanga, Azam tushamalizana naye. Nani Azam tushamalizana. Azam hatunaye. Wanaume wa da tuliobakiza kuwafuata huku kwao. Kwenye mechi za ligi tuna Young Africans na KMC.
Bwana, alafu hao Yanga, hapo hao Yanga hao kuna hatihati wakatangazia ubingwa kwenu kwenye ligi.
Hawa wote tunawamudu.
Kuna hatihati inasemekana. Wakiwapiga ninyi na hapo hapo.
Akatangaze kwenye mawingu.
Unasema nini? Tena mechi ya tarehe 27, mechi ya pili kutoka mwisho.
Mnakuja Dar lakini. Mnakuja Dar lakini.
Kule. Kule.
Dar es Salaam tena hiyo.
Ila sio kwa TRA, sio TRA.
Dar es Salaam hiyo tena.
Tuombe Mungu Peto, tuombe Mungu atupe heri, atupe pumzi, tuwe wazima wa afya. Mwezi wa 6 ni kesho kutwa. Hakuna watu show watakayo enjoy kama show ya TRA. Kwanza sasa hivi timu zinacheza, watu waona furaha. Ili watu wafurahi lazima waone TRA United Sports Club inacheza. Kwa hiyo nawaambia Watanzania, furaha yenu inarudi tarehe 17. Tunakwenda kucheza mechi pale Azam Complex Chamazi.
Una ujumbe gani kwa Masanza aliyesema Chobwedo ni winga wa kizamani?
Au nao achana nao. Yaani hao nao ndo wale wanasema sizitaki mbichi hizi. Wakati wakashinda. Wale wamesugua, unajua kusugua? Wamesugua gaga, wamesugua kanda mbili, wamesugua katapila, lakini mwisho wa siku ni nan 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 no.
Dakika 80 tu wakati mmoja.
Hakuna kitu cha namna hiyo wewe, hakuna. Wao wenyewe waseme, nitajie winga gani ambaye anaweza akasumbua timu zote, sio timu moja, akazisumbua timu zote ambazo zinacheza ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara, usipomtaja Chobwedo.
Sio si rahisi Alani Okello.
Nani?
Alani Okello.
Ah, wewe. Hamna kitu wewe. Nini? Nini?
Mbele ya Chobwedo.
Wewe hivi kuna mchezaji hivi wewe unataka kuniambia kitu gani? Yaani sisi TRA uzuri wetu kwanza sisi hatuna mchezaji mmoja. Kuna timu wachezaji wawili wasipokuwepo kwenye timu yao, timu imeoza. Lakini sisi TRA hata Chobwedo asipokuwepo, Noma asipokuwepo, sijui nani asipokuwepo, TRA ipo kwenye ile pitch. Lakini kuna wengine ndugu yangu, fulani asipokuwepo watampiga mpaka simu. Ai bwana, fanya jitihada urudi uje ucheze. Lakini si TRA hiyo kitu hatuna.